Leo kwenye Batani niko na jamaa kutoka, tunaanza kumention kanda ya Ziwa, Katoro, Geita, Mwanza, Shinyanga, Kahama na mikoa mingine yote. Like kama kijiji kimekuwa chake hivi, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo niko na jamaa ambaye anasumbua social media kinoma noma. Leo kwenye Batani tunapiga stori zote ambazo ulimiss kuzisikia, hajapita hapa. Nikasema sio kesi wala sio dawa, tukae humu alafu tuelezee vyote. Wanasema hii ni vizuri kuliko vizuri nyingine yoyote ile. Kwenye Batani leo niko na mwanangu kabisa kutoka kanda ya Ziwa. Lazima tumchomoe leo hapa, sio kidananda, lakini sitaki kitu, just joking. Inakuwaje mzee?
Bana noma.
Kama kawa vizuri.
Standard kabisa. Unyamwezi.
Kwenye biography yako umeandika mpaka content creator, nini ni influencer, media personality, presenter.
Presenter pia.
Wewe ni mtangazaji kwa hiyo.
Yeah, anaweza kufanya pia.
Kweli?
Tupige kama mtangazaji.
Show inaitwa Batani, huo hapo.
Bana, tuko Batani leo. Habari njema ni kwamba tuko na Paul Brand kutoka kanda za sababu yeye ni bingwa misimu yote, lakini pia ni influencer anayetawala kwa sasa hivi kwa Tanzania, lakini pia kwa kanda ya Ziwa. Tunaomba leo tukamsikize ambacho tuko nakisema au anakinena kutoka kanda ya Ziwa huku, maana yeye ni bingwa huko na atatuletea zote mezani leo. Tuko Batabatani. Bana, hicho ni kipaji nimekupa hicho.
Oyo, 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 noma sana, noma sana bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
Tulia, tumewasitiri tu. Yeah.
Nikikusikiliza wewe na zile ambavyo una push content za watu au kuwa promote wale ambao unawapromote watu wa madini, kuna mtu na una sound kama yeye. Hey, kuna siku nilikaa na Jonijo nikamwambia Jonijo, unajua kuna muda kama Paul Madini na sound kama wewe,
Afu pia natumia msemo kwa baba yako.
sijui umenielewa. Kwa mtu ambaye hakujui Paul Madini, sitaki twende juu, tuanzie chini.
Sana.
Moja kati ya story ambazo nilikuwa kipande cha Mwanza, akasema huyu jamaa alikuwa anajituma sana huyu. Before ya hapa alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Nikasema biashara gani? Nikasema wewe ukipata nafasi ya kumuuliza mwambie jamaa alikuwa anapambana sana. Before tuje kujua wewe hivi ambavyo tunakujua, ulipitia mbanga gani mpaka hapo ulipokuwa nini?
Mimi kwanza nilikuwa mchungaji. Cha kwanza mchungaji wa wahubiri.
Ulikuwa? Hizi katoa hizi.
Nilikuwa pia nauza brezia. Yeah, brezia wewe brezia.
Hiyo ablazia sasa. Nasikia na ulikuwa na mbwembwe kweli kwenye
Mbwela, ukipata brezia hii ina boost nyonyo. Tulia dada, nikuvalishe nakupa shanga vya nyongeza. Ijaka sango na brezia tembea tu brezia anavaa brezia miezi 6. Nikaanza kuuza sabuni zile soap. Ndio katoka ile brand inaitwa Mr. Paul Soap.
Oh.
Niliondoka na hiyo
Kumbe Mr. Paul umetokea kwenye ile brand ya sabuni.
soap. Yeah, nikahamishia huku. Sasa hivi hapa nilivyokuja kuwa mkubwa nikaongeza po madini.
Brand, oh, madini.
Madini ujazo.
Okay. Okay. Madini ujazo.
Ujazo.
Okay. Noma sana.
Kubwa hiyo.
Noma sana.
Umeona?
Noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuliondoka vipi kwenye sabuni?
Kwa sabuni nilikuwa nafanya huku nafanya influencer ambao nilikuwa nafanya tangaza. Kwanza nilikuwa comedian samahani nimesahau.
Kweli?
Yeah, nilikuwa comedian,
Ulikuwa unafanya na kina nani? Au mwenyewe mwenyewe tu vitu vyako?
nilikuwa mwenyewe Mr. Nilikuwa najiita Mr. Fix. Watu waongo wale kwamba mimi nataka kukubadilishia maisha yako binti, nikupe ulimwengu wa mahaba. Yeye anaweza Prado naiona kama vile IST. Njoo kwangu mimi. Na kudanganya na kufix huyo tukishatembea wote na kula kona.
Kishada.
Shafanya hizo comedian pia, lakini nikaona Nikaacha nikaanza kutangaza maduka ya watu bure.
Noma sana.
Mimi nilianza bure.
Bure bila kukulipa.
Nimefanya kazi za bure karibia miaka miwili. Namtangazia mtu nena
Hiyo mwaka gani na mwaka gani?
19, 20, 21 hiyo 22 zote zilikuwa napiga bure mpaka 23 kote huko.
Du, noma sana. Noma sana.
24 ndo kidogo nimeanza 23, 24, 25, 25. Yaani mimi na miaka miwili kwenye game. Game hii ya ukubwa.
Na wakati unafanya hizi mbanga za uinfluencer, ulikuwa unaona kabisa mimi naweza nikafika kwenye level ya kina Baba Levo, level ya kina Mwijaku.
Yaani katika mtu ambaye amefanya kazi influencer akiwa na imani ni kitu, naomba hapo watu nielewe, nisijitape, sivimbi. Na nashauri pia ukiwa unataka kuwa namba moja, inawezekana. Sema namba moja ni ngumu sana sana sana. Mimi nilikuwa natamani kuwa mtu mkubwa sana sana sana, lakini watu binadamu watakukatiza ndoto zangu. Nilikuwa nakatalika sana, watu wananiambia una kipaji, unajisumbua. Lakini ukikula kuna kwanza ya pili, jana umenifurahisha, umefanya vizuri sana ile. Unafarijika tena. Umeona? Yaani nilikuwa nafanya mimi naona kama vile da, mbona kama watu wanakataa sijui. Mwingine anakuambia bro, unapiga kelele, unajidhalilisha bro, watu fanani kabisa bro. Unachofanya ni nini? Kuna kipindi niliacha kabisa kufanya. Nikaenda kwenye madini hayo sasa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani ilikuwa?
Juzi tu hapa 2025 niliacha kabisa kufanya, maana ndio ilikuja kwa deep sasa watu wakaanza kuiona watu wengi. Ndio wakaanza kunishauri da, unafanya mambo ya kipumbavu. Mambo gani unafanya, unajidhalilisha bro? Huna kipaji nini? So ndio nikaenda kwenye madini nikajiita Po Madini.
Dini.
Sasa kwenye
Sasa no, ulivyoenda kwenye madini ulienda kama mchimbaji kweli?
mchimbaji sasa na viroba.
Hapana bwana Paul.
Mimi nimeasa bro. Nyamongo hiyo. Madini yakanishinda. Kazi moja wiki
Madini?
yakanishinda.
Mambo ya kuungua na moto.
Yaani hii inakuja kama kushindwa kwa madini. Mambo ngoja kuonyesha alama ninazo. Unaona alama zote za madini hizo. Maana madini ndio maana wale watu wanakulela vibaya sana. Kuna alama. Baba
Naona, ya. Madini yalikushinda.
Siku ngapi? Wiki moja tu nikalikuwa naanza kufanya kazi bahani. Nyamongo hiyo.
Kwa unafanya kazi bahani ni nini?
Bahani. Bahani. Sport bar, sport bar and club.
Sasa ulivyopiga bahani kama neno jipya hivi.
Ngapi kidaa, nimepiga kidaa bahani, cheni kitabata. Nimeanza kufanya kazi bahani, yani kuhudumia.
Kama mhudumu.
Habari kubwa hiyo.
Kaka.
Watu tumeaso nilikuwa na ni 25 hiyo.
Hiyo 25 au 20 ngapi? Okay.
25 25 mambo mengi. So 26 ile 26 ni nzuri, 25 acha nipo.
26 acha upumue tu kaka. Apumua ndugu yako.
26 ilikuwa mbovu sana.
Yeah. Noma sana.
Sijakaa sawa vizuri, sijatulia. Na labda nikuchekeshe, ilikuwa 2025 mwanzoni kabisa. Ngoma ikakataa kwenda. Nikatafuta baa Nyamongo hapo. Nikajiweka manager entertainment.
Yaani mzee kujichomeka tu.
Kwamba mimi entertainment naijua, wasanii naweza kupromote.
Watajijua wenyewe.
Nikafanya kazi na Chino. Msanii wangu wa kwanza kufanya naye kazi.
Chino wana man.
Mimi manager. Mimi ndo manager entertainment, namuajiri sasa Chino. Mimi mwenyewe sijui, naogopa.
Lakini unaenda tu.
Na bana ujasiri.
Ni kitu kizuri sana.
Na confirm sana wasanii, naongea na Chino, naongea meneja wake pale, nalipa huku naogopa atakuja msanii kweli.
Kweli au atanitia aibu
Asije akanilaze mshale. Bana, shughuli yangu mimi kufanya, nilifanya shughuli kubwa sana, ilipendeza, lakini ilikuja ni nje ya budget, ilikuja kuwa na budget kubwa sana.
kubwa maskini.
Yaani mimi nilifunga goli, lakini mpaka nafunga goli uwanja umeshakuwa mweupe.
Kwa mbinde.
Nimesha, yani zile nyasi zote zile zilikuwa zimeshaondoka.
Zilishaondoka.
Bosi akachukia. Sawa, tumegoli, lakini umeacha budget gani? Kwa sababu mimi nilivyokuwa naona nikija da, nikienda na sehemu zingine nakuta mara kuna madansa wale, mara kuna ma fireworks, manini.
Eka eka yani
Sasa mimi nikayaweka yote siku hii moja bila kujua mengine, bila kujua kama vingine waga ni vya hapo hapo ofisini, bila kujua madansa waga ni hapo ofisini, sio kama wanakodishwa.
moja. Yeah, sio kama unawakodi.
Kila kitu nikakodi hadi mamoshi yale
Show ikawa noma lakini budget ikazidi budget.
ikawa noma, fireworks zikaruka, bosi akafurahia, tukafungua kwa utepe, nikafunga hizo fireworks. Oh, ilikuwa noma. Sasa mimi si mtu wa sifa. Alafu bosi akanifukuza kazi.
Du. Noma sana.
Sikufukuzika.
Kutaka kuondoka.
Hapo. Acha tu watu hawajui.
King'ang'a.
Nikarudi kama Master Kibango, Po Kibango.
Uko na kibango chako. Nasema mwanangu.
Hizo picha ninazo, na utaingia kwenye akaunti yangu utaangalia.
Nikaanza kubeba kibango. Nikaona kibango kama hakiendi.
Hapo uko unataka kwenda ukashindana na Vida hapo.
Yaani jida.
Gida sio Gida
DJ jida. Hapo nilipomaliza hivyo nikaanza kuvaa nikaanza kuvaa tofauti tofauti. Yaani designer. Leo naingia kama mchawi, kesho naingia kama mganga, leo naingia kama vile ba, nachekesha watu ba.
Baa huko, kwenye hizo baa.
Naingia kama zilipendwa, utaziona hizo picha kwenye akaunti yangu kwa chini.
Inabidi niangalie.
Kuu chini, utazipata tu. Naingia nimevaa mara mganga, mara nimevaa hivi, mara nimevaa kama vile mtu wa madini sana, mara nimeingia kama vile daktari, nimeingia kama refa pia napiga watu kadi bani, ukikunywa bia vibaya unakula kadi nyekundu ukota hela yako unaondoka.
Mbona kwa idea kali kaka? Sema kwa sababu ulikuwa uko mbali na mji, lakini idea zako zilikuwa kali tu.
Mimi kuwa namba moja hapa nilipo Tanzania hii
Ili deserve.
sio bahati mbaya wala sio upepo.
Okay.
Watu ndo wamekuja kwa upepo.
Lakini mapambano chini yalikuwa mengi sana.
Mapambano, alafu sasa mapambano kwa nafanya nyuma, hey, ni makubwa sana kuliko hata sasa hivi. Sasa hivi mimi nishakuwa hata hakuna kazi ninayofanya.
Yeah, kweli.
Zamani ingia kwenye natamani page yangu ipige faster.
Nita scroll kote, nita scroll kote.
Ndio utamjua kumbe huyu ndio Po. Mimi nimeanza kutangaza zamani sana. Chacha nikiwa kadogo kembamba. Madini ya kibango akanishinda. Nikarudi mjini. Nikaanza kuanzia leo mimi ni influencer.
Mtake mstake.
Nilipo laki mbili, sema kumbe kuna hela.
Mbili.
Yule mtu alinipa laki 2 nikamwona kama vile sijui nani. Nikaenda kumtangaza kila siku. Eh bana, ukitaka kitu fulani, huyu hapa ndo anakupatia kitu fulani. Ananipa 50,000. Bila mimi kujua kumbe nampeleka.
Nimeona bwana kwenye maduka mengi ya Mwanza ya watoto ya nini, hardware.
Yani bila mimi kujua nampeleka yule mtu. Yeye kumbe anauza. Nimeona hapo ametangaza. Nikaenda kwa kuuza magari. Natangaza gari. Mimi na post sijui kumbe watu wanauza. Wakinipost watu wanaona ndugu anafanya vizuri. Wananificha. Watu wa Mwanza ni watu ambao wajanja sana. Nilizunguka sehemu nyingi kufanya matangazo masiku, napewa 20,000, 10,000, 15, nanunua chakula. Kumbe watu wanauza. Hasa nilipokuja kugundua anauza ni duka jipya lilifunguliwa. Nikaenda kutangaza. Nikapewa, nakumbuka nilipewa 150,000. Nilishukuru sana. Akauza. Apartment zikafunguliwa. Nikaitwa jamaa kanipa 80,000.
Mbona vitu vinaenda?
Akaanza kuuza. Mimi furaha yangu ikawa nikitangaza kitu
Kiondoke.
watu wanapata wateja bila kujua mimi na mimi nahitaji kupanda.
Sure.
Watu wa Mwanza walinitumia ila kujua namna kunitumia. Nimefanya kazi Mwanza muda mrefu mpaka nimekuwa mkubwa bila kutambua mimi nawapa watu.
Yeah, sure.
Yaani naenda hotelini na napewa 10,000. Mtu akinunulia pombe natangaza. Eh bana nini nini utapata watu wanakuja, watu kumbe na shabiki zangu nao hivi kibao.
Bao.
Nikaanza kutangaza TikTok bila kujua. Mimi kipindi nikafika sehemu sasa, kumbe status na yenyewe ni nzuri sana. Nikafikishwa viewers 2,000. Nikawa maarufu sasa ile mjini, mtoto wa mjini yule.
Wako na kukubali.
Sasa kila ninachokifanya watu wa mjini wanajua kwa sehemu fulani. Sasa ikafikia nikatengeneza watu, nachukua namba za watu wengi. Kila ninachokifanya watu wanakiangalia, wanafanya. Nikikatiza sehemu nyingine hoteli nzuri na post. Po hapo ni wapi? Nampa kodi mtu. Hii ni hoteli fulani. Watu wanaenda. Nikiposti kitu, kuna event labda inatendeka Mwanza, na posti. Bana kesho kuna event kali sana ya tuzo kutoka Crown Media. Kuna nini? Watu wanafanya kweli, wanaenda, yani kuna na wakifika wanapata kweli. Kumbe bana nikawa natumika bila kujua. Na ndio maana kumbe mashabiki zangu sasa nitengeneza kikundi kizuri. Watu wakaanza mpaka sasa ndipo na shida na gari ya kukodisha. Mimi nakupa kodi kama mwanangu nikijua si umeniomba. Eh bana nenda sehemu fulani wanakodisha magari.
Kumbe hiyo link nao ni hela.
Kumbe mimi nipo nafanya kazi sijui.
Yeah, sure. For sure.
Tunaenda kwenye harusi tukaenda kukodi magari. Mimi si mtu wa kuropoka. Eh bana tumekuja kukodi magari yetu hapa hapa nini nini nini, magari makali makali kama sisi tunakodi magari ya kifahari. Kumbe nafanya tangazo bila kujua. Nikaposti kwenye page yangu na kwenye status yangu. Watu wa madini nao nikaondoka. Hawaniambii. Nimekuja kugundua sasa jamaa anafungua duka lake jipya. Akaniita. Akanipa soda.
Okay.
Nakumbuka soda ilikuwa ni ya baridi sana. Nilikuwa nikagonga gonga gonga, nilikuwa natumia kipindi hicho pikipiki. Nikafanya tangazo. E bana, mkubwa kazi, mkubwa kazi, watoto wa mjini wote. Uhuru hii hapa sasa tukuletea karibu duka la Kinyamwezi nini nini. Alijaza dunia saba. Paul Brand ndo amenionyesha Paul Brand. Ah, ngajua kumbe michezo.
Kumbe watu wanapata.
Kumbe michezo. Nikamwambia jamani valisha, kakazingua. Jamani naomba hela, akazingua. Nikasema umekuja kama Mungu. Alinikataa. Hakunipa hivyo vitu. Sasa nikajisikia vibaya kinyongo kila, yani mimi nimepiga kelele. Kunipata nguo utaki. Hiyo huru hiyo bro. Juzi tu hata sio muda mrefu. Pale ndo nikaanza kuvimba sasa.
Sifanye bila mzigo.
Kama unipiera sifanyi. Kumbe ni Mungu ndio. Sasa nikapewa kazi ni hapo, kumbe ishakuwa deep. Watu wanaanza kunitumia tumia hivi. Akaja kama una 500,000 usifanye kazi. Akanipa 400,000. Nikashtuka tena. Nikaenda nikafanya vizuri sana, vizuri sana. Nikaanza sasa, nikaona hiyo, nikaanza kuongelea matajiri kwa sifia. Eh bana, uko vizuri Mnyamwezi, mnabata nina posti. Ah, tajiri nani? Wanapata mademu nini, washikaji. Washikaji na wenyewe wakaanza kunitumia, naomba nisifie na mimi. Huyu influencer huyo.
Yeah, sure.
Nafanya. Nikaja nikagundua najua kutangaza biashara. Nimeeleza kwa hali ya chini maisha niliyopitia mpaka kuwa mkubwa.
Yeah, sure. Sure.
Mpaka sasa hivi kama hauna milioni 5 tangazo moja ufanye kazi na mimi. Ila maisha
Kwa rate card yako sasa hivi ni 5 million.
5 million. Kuonana na mimi milioni 2.
Noma sana.
Kuniona tu ofisini kwako 2 million nije kuongea na wewe biashara.
Bado kuna
Kama huwezi tuongee kwenye simu. Yaani hebu sikia kutoka 180,000 hadi 5 million.
milioni 5. Noma sana.
Sasa hapa wanaona tu milioni 5. Waulize hiyo milioni 5 imefikaje? Ni kujitengeneza.
Kuna kamfereji karefu sana.
Hapa vipande utakata vipande hata 700. Hiyo ni historia ya mtu, huwezi kuimaliza.
Yeah, sure. Sure.
Pitia changamoto kubwa sana watu nilivyoanza kuwa mkubwa, vijana wa mwanzo walinikataa.
Sure. Isha kuonyeshaga clip yako ngambia jamaa anapiga kelele sana huyu.
Siwezi wakanikataa vijana wa Mwanza, wananichukia, mademu wananichobokea. Nikipata demu leo, kesho demu ananiacha bila sababu. Why? Yule chawa mshamba hana kitu, ananunua pombe, anazunguka baa. Kuna mwanamke wangu mmoja anajua hali niliyopitia, anapelekea maneno mwache, yani kwamba ananionyesha sasa, ndo naanza kuna chawa anaomba bia mtaabani, na kati yao naosifia mimi wananipa bia, wananidhalilisha watu wa Mwanza. Wapo vijana tena vijana wenzetu, lakini nikija mtaani napambana sana. Yani mimi niseme tu Mungu alinisaidia kunipa watu ambao wananisifia, kunipa moyo, na alinipa watu wananikosoa, kunifundisha.
Yeah, sure.
Huwezi amini, kupitia wale watu waliokuwa wananikosea nimejifunza vitu vingi sana.
Sure.
Na ndio maana naambia vijana, ukitaka kuwa mtu mkubwa sio tanuru la moto tu. Kuna wakati maisha yanakuwa magumu, na kuna kipindi maamuzi yako ni Mungu wako, afu maamuzi yenyewe unaamua ni maamuzi ambayo huoni mwanga.
Sure.
Hivi mimi unajua mimi niliamini nitakuja kuwa mtu mkubwa. Unajua naweza nikasema watu wakajua labda mimi namshukuru Mungu sababu nanipa watu, lakini mimi nilikuwa najiona kabisa.
Nakuja kuwa mkubwa.
Nilikuwa najiona kabisa. Mimi nilikuwa nakuja Dar es Salaam hapa napiga simu nyingi, media nyingi zinakataa. Mwanza nazimiwa kamera. Mimi napenda sana kamera. Mimi labda nikumbushe niche kutrain mimi Bongo Star Search.
Kweli?
Watu waja naona nimefurahi sana watu hawakukumbuka zile clip zako.
Hawakujua.
Mimi nimeshoga juu ya stage ya Bongo Star Search.
Kweli kuimba.
Naimba kunaoga. Mzee Minali. Naoga na bro, mimi mtundu kitambo bro. Mimi nishakuwa na tango. Tukampeleka Madam Lita tango, nikampa Umedimpose na Kisanibela vibamia na brother nani Master J, nikampa vibamia kwamba kitambo.
Kumbe unataka kuondoka mjini kitambo kaka. Kweli.
Sio hiyo tu, ni nyingi.
Noma sana.
Bongo Star Search. Nishakukata viuno. Nyimbo ya Dully Sykes, bomba bomba dia bomba. Nga trend sana Tanzania hii.
Noma sana.
Kaka, kuwa star bora ni kazi ngumu sana.
Kuna vitu lazima upitie ili uweze kukua hapo ulipo.
Ndio maana vijana wengi wanapotea kwenye game, alafu hawakubali ukubwa.
Yeah, sure, sure.
Mpaka sasa hivi unajua mimi na management kubwa sana ambayo influencer yote Tanzania hana. Mimi ndio kijana pekee influencer ambaye nimepata pesa nikaanza kuwekeza katika influencer wangu. Nunua magari makali. Nunua vitu vikali, fanya hivi, fanya hivi.
Noma sana.
Mafanikio ya live na ya kuonesha mafanikio kabisa lili.
Influencer ambaye nasaidia, mimi si nasaidia sana, lakini sipendi kusaidia kwenye kamera.
Out of camera ndo unatoa misaada yako.
Yeah, na mimi ni mtu ambaye na roho safi kishenzi. Na roho yangu imenyoka hivi. Na sipendi uongo, niko kwa nimenyoka. Na ndio maana vijana wengi wa Mwanza tulipishana. Na namshukuru Mungu hata makundi sio mazuri brother. Nashauri kijana unayekuwa ukikosa msaada, wewe ni mtu mzuri sana kuliko anayepata msaada. Mimi kwa kipindi Mwanza nilikuwa natembea mwenyewe, sina rafiki na marafiki na wale washikaji ambao kama nyie wa mtaani. Nikuta dukani Paul Brand hai, lakini crew wa kutoka naye kwenda baa sina. Sababu si nikijichanganya nao wananikataa. Kumbe Mungu ananiambia Po, hii sio level yako. Level yako bado inakuja. Kuna vikundi Mwanza vinakula bata, nadhani vifahamu, sitawataja. Wanakula bata sana kila siku.
Yeah, sure.
Kila bata unakuta wamekaa makundi hivi vijana. Mimi nilikuwa navaa vizuri na kama leo nimeng'aa, nikijichomeka
Wanakutoa.
wanaita hata bodi na kanyeza bodi.
Pole sana ndugu yangu. Inaitwa Batani, leo niko na Paul Brandi. Unajua tumepiga story nyingi lakini jina lako halisi umesema hiyo Paul, Mr. Paul Brandi,
Mr. Paul Brand ndo brand ya ofisi na ndo mimi mwenyewe.
brand yako. We.
Ila Paul Madini ni jina langu la kazi nyingine kwa sababu
Okay, jina lako halisi ni nani?
Paulo Steven Mnyoro.
Oh, kumbe bado tuko pale pale. Wewe ni mtu wa Mwanza, baba, mama, kila kitu.
Mimi ni mzaliwa wa Mara.
Wewe ni Mkuria kwa hiyo. Okay. Kwa Mwanza mlihamia tu pale.
Kikazi.
Kikazi mzee, si ndio? Au wewe?
Ah, mzee.
Oh, okay. Vurugu iliyotokea siku mbili hizi za wewe kushambuliwa baada ya kuonyesha kwamba kanda ya Ziwa ndo noma kabisa kwa matajiri kutumia pesa. Kila mtu akatoa option yake. Dotto Magari pia akatoa option yake, akatoa suggestion zake. Mwijaku pia akatoa suggestion zake jinsi ambavyo yanaona. Wewe unahisi huu ndo wakati ambao Watanzania wamekujua kinoma noma kupitia hicho ambacho ulikianzisha?
Mimi siku zote sijawahi kuamini katika kwamba mtu ndo nimejulikana. Ni wewe ndo wakati wako umenijua. Mimi bado sio maarufu.
Okay.
Wala Mwijaku sio maarufu Tanzania hii, wala Baba Levo sio maarufu, wala huyo nani huyo nani sio Dotto Magari. Kila siku unaongeza mtu mpya wa kukufahamu. Mimi ni maarufu kitambo na mimi ni influencer kitambo. Ndio maana hata walipopiga kelele nikamwambia nyie ni wapiga kelele tu. Wajinga tu, ni wazee wakubwa lakini akili haziko sawa. Huwezi ukakaa sehemu unasifia Waarabu kama mmoja huyo kipara Mwijaku. Unakaa sehemu unasema nimepewa na gari na Waarabu, wakati anaenda kuchezea miguu ya watoto nyumbani ya Waarabu. Anasifia kila siku Waarabu, Waarabu. Lazima angemzawadia gari. Unaweza kukuta hata ile gari aliyopewa yeye ni gari ya mke wake, mke wa tajiri amechukua, labda ameona mke wangu ametembelea. Sio wanawake, sio wanawake wa kitajiri wanatembea kama hizi Harrier hizi zile za kwao zile na konda zile. Inawezekana kipindi zimetoka zinunuliwa, sasa hivi ameona apewe. Sasa tumsaidie tu maisha, maana anacheza sana watoto wetu. Lakini pia nilikuwa na waheshimu, nawaambia nafasi hii ni ya kwenu, itumie vizuri, mkichezea nitaichukua. Lakini wenyewe wakapiga kwenye mishono ya umbea tu. Kalia umbea mjini kwenda kuvua na nguo huko Dubai.
Okay. Kwa hiyo naamini baba Mwijaku, Dotto Magari wameichezea nafasi nao wameichukua.
Wachezea nafasi sana, hakuna wanachokifanya. Hakuna wanachokifanya Tanzania hii. Baada ya kufanya kazi ya influencer wanafanya uchawa. Hakuna kitu wanachosaidia, labda niseme tu. Wakiwa wameanza kufanya kazi zao za influencer, hakuna wanachosaidia serikali, hakuna wanachosaidia labda Tanzania hii, hakuna wanachokifanya. Ni uchawa, uchawa, maneno kutokana na watu mitandaoni, hamna lolote. Sema zile kampuni zinawasaidia, tunaomba ziwape riziki. Sababu wanaongea sana watu ambao walipa riziki. Kampuni zikipotea, mtani tunajua analipa 200,000 100,000. Huku kwenu.
Moja kati ya kauli ambayo waliongea like kweli mnasema matajiri wa kanda ya Ziwa wana hela, lakini magari wanaotumia mbona sio kama ya watu matajiri wa Dar.
Hapo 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 hapo. Unajua katika watu ambao wamenyoka katika kulipa kodi ya Tanzania hii, TRA ni watu wa kanda ziwa.
Okay.
Pia nikuulize swali. Wewe unataka kununua gari, utanunua gari ambalo unataka au utanunua gari ambalo linaendana na mazingira uliopo?
Utanunua gari ambalo linaendana na mazingira.
Kwa sababu ukinunua gari ambalo unataka, utanunua fuso, unakaa mjini, uanze kutembelea. Kwa hiyo na mapenzi haya, utanunua Crown, unaishi kanda ya ziwa mle polini Nyamongo.
Utanunua gari sawa, utanunua gari lakini hutaitumia kule. Sisi tunanunua zile gari kwa sababu ya matumizi tunayotumia. Unajua kanda ya ziwa watu wananunua magari kama hawanunui gari kama yani kama utajiri, vile ni vyombo. Sio ndoto zetu si zile. Sisi kuhusu ndoto, angalia mtu kama mimi Pop Brand, sina ulimbukeni na magari. Mimi huwezi ukanipa hata gari nikazimia. Unipe gari ya milioni 200, 500, 100, 1000, bilioni 1 nizimie? Mimi ni mwanaume bana, nazimiaje? Nakuwa najizalilisha. Na nimepewa, ningenunua mimi ningezimia. Ningesema ningepewa kwa Mungu asante nimenunua gari. Sasa mtu kama wewe anatuzalisha unazimiaje kweli gari ya milioni 20 ile 30? Ushanisoma? Sisi tununua V8 kwa sababu tuna uhitaji wa V8, tunaenda mapolini, tunaenda machimboni kutafuta hela chini. Rolls Royce ya nini? Gari ambayo haiwezi, kwanza gari ambayo haiwezi kuni. Unajua sisi tunanunua magari ya kutumia, hatutumii magari ya kuonesha.
Sasa tunanunua alafu unaendeshea Mwanza mjini?
Hapana bro. Chuma zipo, mabenzi nini hizi G-Wagon, hizi nini hizi G-Wagon nini hizi zipo. Zipo nyingi tu. Defender hizi nyewe huku sio alikuwa anapeana, sio anapeana za mchongo mchongo kutoka South Africa. Kule tunazo new model kabisa. Tunazo ambazo ni 0 kilomita.
Okay.
Lakini zile tunazitumia kwa sababu ya sisi zile waga tunatumia kwenye show kutokea mtoko. Lakini kwenye harusi hatuwezi kutumia zile.
Okay. Kwa hiyo matajiri wa kanda ya ziwa wanawekeza sana kwenye nini?
Kwenye nyumba, ardhi pamoja na biashara za biashara hizi ndogo ndogo, usafirishaji, mabasi, Scania. Ukiangalia vizuri Scania unazoona za kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua hamna Scania. Unaweza kusema Scania zinazonunuliwa huko kanda ziwa, Scania ni nyingi sana. Kanda ziwa ni watu ambao wanawekeza katika vitu lili bro. Vitu kama vile nyumba kali, maviwanja makubwa.
Kwa hiyo kuna nyumba kali zingine kali kuliko hata huku za matajiri wa huku.
Watu wa kanda ziwa ndio watu pekee wanaongoza kwa kujenga nje na walipozaliwa. Matajiri wa Dar es Salaam nipo 100% waleta watu 20 au 200 au 1000 waliojenga nje ya Dar. Uwekezaji mkubwa hawapo, ni waoga kwanza, hawawezi. Sikia hela ipo Dar, hela ipo Dar. Lakini wawekezaji kutoka Tarime, Nyamongo, wapi, Katoro, Geita, Kahama, kuna mtu ana nyumba zake ngapi hata nje ya nchi? Ana nyumba yake kadhaa Dar es Salaam hapa, nyumba kibao, maviwanja kibao Dar. Mwanza na maviwanja, huko kwao na maviwanja. Uongo kweli? Umekaa Dar es Salaam, wewe umekaa kanda ziwa unajua. Ni watu ambao wanapenda kutanua wigo na hawasemi.
Sure. Sure.
Maduka mengi Kariakoo tunajua, na majengo mengi marefu. Na hata uwekezaji. Na hata ile klabu kubwa inayotawala kule Masaki. Kaikeza Mkuria pale. Mnamjua. Tajiri kaikeza.
Namjua.
Lakini hajawahi kuongea chochote namuona. Watu wa kanda zetu ambao wana haka hawaropoki. Ndio maana watu katika watu, labda nitoe hili dongo. Katika watu ambao wanaongoza kutembea na wanawake mastaa wa Tanzania ni watu wa kanda ya ziwa. Lakini sasa yaani unajua naweza kuambia mambo wanasema tunalazimisha watu. Usione mtu anauza chupi ndani kule Sinza alafu amepaki nje Discovery.
Uswazalili tu.
Unadhani amepewa na mtu wa Dar es Salaam hapa?
Kandaziwa hiyo.
Nasema sema tajiri ni Waarabu na hawa na Wachina. Watu hawana hela bana, nisikize mimi nakwambia mimi. Hawa ni hawa machawa kina nani hao kina Mwijaku kina huyu Dotto Magari. Wote hao.
Dotto Magari lakini ni kaka yako anasema yeye mmoja alikupiga teke, ulimfuata mpaka mkafanya content.
Ni kaka na nampenda sana. Na mheshimu. Sikatai, ni kweli, hajadanganya. Lakini tupo kazini. Nimempa nafasi, amebaki kumsifia tu Isatambuu muda wote anamsifia yeye tu. Yeye mwenyewe hajawahi kutembelea gari hata V8 hajawahi kutembelea. Wapo wanawapelekea watu huko mikoani. Anatembelea muda wote hari Alphard. Yale ambayo ni karatasi. Ikipita skini kwa hali nzuri itapepuka.
Okay. Tamaduni ya matajiri wa kanda ya ziwa zamani ilikuwa hawapendi sana kujulikana au kusifiwa. Ulifanya kitu gani hadi wakawa wanaamini bwana tuache huyo aende na hii kitu, watu waamini kwenye hicho kitu?
Nataka niongee kitu ambacho kama kuna mtu atapinga basi apinge yeye. Ukimtoa Magufuli, mimi ni mtu wa pili ambaye nimekuja kuitoa kanda ziwa, kuitambulisha duniani. Nasema kitu ambacho ni really bro. Kama unabisha sema.
Po.
Na ushahidi bro.
Okay.
Ukimtoa Magufuli, mimi ndio mtu pekee ambaye nimekuja kuleta hadhi kanda ziwa, kui-introduce, kuionesha kwamba na sisi tunaweza. Na sisi tu Mwanza hakuna media. Mwanza hamna msanii anaye Mwanza si kanda ya ziwa na si kanda ya kati yote hiyo. Kuisha habari. Kila kitu kilikuwa ni da. Sasa hivi wasanii ili ufanye perform vizuri lazima uje kanda ziwa. Ili show yako idogo lazima uje kanda ziwa. Ili utunzwe hela nyingi lazima kanda ziwa. Si ndio kuna matajiri jamani?
Ili ujaze lazima kanda ya Ziwa. Ndio maana ukimtoa Magufuli alitrendisha kanda ya Ziwa. Nafuata mimi Paul Brand ndio mtu pekee nimeitoa kanda ya Ziwa, mmeanza kuifuatilia. Na mimi ndo nimeitrendisha hata Dar es Salaam.
Po anataka vita huyu.
Jamani, nani ametrendisha Dar es Salaam? Si ni mimi jamani, ndugu mwandishi.
Sure.
Hapa tunaongelea nini kuhusu nini?
No.
Kanda ya Ziwa. Kwani kabla yangu mimi matajiri kulikuwa hakuna harusi za kitajiri? Hazikuwepo. Sasa hivi mabasi yamejaa Katoro. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko lili. Sasa hivi kanda ya Ziwa inazungumziwa. Media zote ziko bize kanda ya Ziwa.
Hebu nieleweshe kitu. Unapokuwa unawafuata matajiri na kuanza kuwa promote nini utajiri wao, kuwataja, kuwaweka mbele ya kamera zako za simu, ukutanagi na changamoto ya tajiri mmoja, bwana no, acha hiyo.
Nyingi sana, nyingi sana. Kwanza kanda ya Ziwa sasa hivi namshukuru Mungu, hata juzi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa soko la dhahabu Geita. Jipa ananiambia kuna wajinga wanapiga kelele Dar es Salaam, tujibie msemaji wetu. Maana yake nikashtuka. Mwenyekiti wa soko la dhahabu huyo ananiambia nimsaidie kuwajibia. Yaani maana kumbe wameshaamini mimi ni msemaji wao. Yaani nishukuru sana Mungu sema kama mmekubali kweli mimi ni msemaji wenu, ngoja niwashambulie hao wajinga. Na nikawashambulia kweli kweli.
Okay. Ukawapelekea moto.
Nikawapelekea moto, maana nimekuja nimewafuata kuna peleka moto. Kingine labda niseme ambacho hujajua ni kwamba matajiri kanda zetu hawapendi kuonesha kwa sababu ni waoga wa maneno. Umbea hawapendi. Ndio maana hawa wambea kina nani huyu Kipala Ngoto wakiwa na manywele wakiwa na ndugu yake hawawezi kukaa kwa sababu wale ni wambea. Kule kwetu tunataka lili. Kama mtu anamiliki bilioni 1, amesema bilioni 1. Kama mtu ni tajiri kweli. Ulishakuwa na mimi introduce mtu ambaye sio tajiri. Nikasema bilionea mtu fulani hana hela. Ulishakuwa na nimefanya hivyo.
Kwa hiyo wale wote ambao huwa una ni tajiri kweli kweli.
Ukiona mimi nimekutangaza. Mimi sidanganyagi bro. Sisi mimi ni mfano kwanza ambaye situmii umbea. Naongea ukweli. Na ndio maana naijenga, na ndio maana kanda ziwa imenikubali. Wale ni gentlemen, pale hamna umbea, hamna ujinga ujinga. Wamenikubali sababu nimenyooka hivi. Nikisema bana niko Nyamongo nipo na bilioni ya mtu fulani, ni bilioni ya kweli, asubuhi kimkuta utakuta ni bilionea. Sio wenyewe mnakutana kwa ushikaji mnakutana humu mjini, mtu akinunua kagari toka ST unasikia tajiri wa Kichaga, si tajiri wa Kisukuma, baadaye kesho anambadilika. Huna uhakika wanachokiongea. Sio wanadhalilika ndugu zako. Ndio maana nawaambia jamani, kanda ziwa mimi ni akitoka Magufuli nafuta mimi.
Sema jamaa.
Kama kuna mwingine ajitokeze, mimi sikatai. Tunachokiongelea hapa ni mtu aliyoitoa na kuileta duniani ni mimi. Kama kuna mwingine ajitokeze. Na kitu ambacho najua Mungu kila unajua unapozaliwa na Mungu anakupa kipaji chako.
Okay. Yeah, sure. Hebu niambie kitu kimoja. Ulitoka Dar. Ulitoka Dar nadhani ilikuwa kwenye event gani? Ulitoka Dar ukaenda moja kwa moja ndo ukaenda Katoro, si ndio? Kwenye hiyo send off.
Hiyo event
Okay. Ulipigiwa simu kwamba bwana kuna harusi au ndo zile zile unaenda kuripoti kama unavyokuwa na report? Ilitoka kabisa oda kwa maana bwana tunakulipa ili uje kuipush nini send off yetu au?
sifanyi kazi bila kulipwa.
Okay.
Ukinihitaji unanipigia simu, unaniandaa, unanipa starehe, unaambia siku fulani kuna shughuli na
Kwa tajiri GSM alikuita na akakulipa pale vizuri tu.
tena mimi siitwi kwa simu. Ni kikao, tulikaa kikao jioni. Kuanzia saa 10, kwa 12 mpaka saa 2, kikao kizito.
Mnaongea nini kaka?
Ndipo plani za kuondoka. Unajua labda nikuchekeshe, nilivyokuwa nampangia plani yule tajiri, alivyokuwa ananiona nilivyo mdogo pale, alikuwa hajui kama ta trend.
Sema pona mikakati sana bwana. Kweli?
Alikuwa hajui, yani alikuwa haamini.
Sema tajiri kaondoka.
Kaondoka tajiri. Yaani nilivyokuwa namuelezea pale mezani na sasa hivi akiangalia, anaweza kusema kweli yule mtoto ni chuma yule Paul Brand.
Kaondoka sana tajiri.
Nikamwambia inabidi tufanye hivi, helicopter.
Sema influencer kuna muda unaenda kama ripota.
Ndipo sasa mimi sikiboko kabisa.
Niko sehemu fulani kuna tukio moja, kumradhi sijui niseme poleni sana kwa wale iliwakuta wafanyabiashara wa Mwanza.
Mzee waliunguliwa.
Ulipiga linki afu kamuuliza mkuu wa mkoa. Na umekuja sasa hivi ulikuwa
Inakuja po mwanahabari. Unajua mpaka nimegeuka mwana.
ile po mwanahabari ile.
Unajua nakwambia kila siku nasema Tanzania hii kanda zetu tuko nyuma sana kwenye masuala ya media, masuala ya teknolojia. Unajua moto umewaka Mwanza, hamna waandishi wa habari.
Ilibidi wewe ndio utoe ripoti.
Yaani kitu imetokea, wananipigia mimi influencer nene nika introduce wapate taarifa.
Sababu ni kweli mimi ndio nimeposti nikaona kamera zinakuja.
Maskini.
Maskini mimi sikupenda wala sikujisifia. Niliona kama tuko nyuma sana. Yaani sasa hivi watu wa Mwanza ikitokea tukio lolote kubwa ili liwafikie watu wote, hata nyinyi wa Dar es Salaam liwafikie. Lazima Paul Brand ndio atafutwe.
Yeah, sure.
Kwa sababu mimi nikisema naamini wewe unathamini uongo kweli?
Kweli.
Na utaanza kufuatilia.
Kweli.
Lakini uwezo kuona mtaani hivi, ukiona hivi clip vya vijana unapita. Sasa ndio maana unaona nilipigiwa simu nikafika kwa wakati, nikapiga interview za kwanza na video za kwanza. Media nyingi za Dar es Salaam zilitoa clip kwa nani? Kwangu. Yaani media za Mwanza zimekuja zile media ndogo ndogo.
Online media.
Mimi online ni sipo eneo la tukio, nauliza.
Ushamaliza kila kitu.
Yaani eneo la tukio limeshatoka, nimeacha vijana wangu wanasaidia kuzima moto, mimi nimeenda kwenye kipindi fulani. Maana mimi nisaidia baadaye nikaondoka.
Okay.
Sasa imagine nimefanya kazi kubwa kama ile, nimemaliza, nimetoa taarifa, Dar es Salaam yote imejua, Tanzania imejua, eti ndo wanafika, tena wamefika hawanikuti.
Ndio watu wanakuja.
Wanauliza kwani Po amekuja hapa saa ngapi?
Sasa
Wanaambiwa alikuwepo hapa ndo amekuja wa kwanza. Kwa hata wao mimi kwa sababu watu wa media wanatoka washangaa hapo ndani, washangaa hapo brand kaposti panaungua. Na mimi ndo nimeposti watu wakaamini kweli panaungua.
Okay.
Kama uamini angalia. Watu hawakuwepo kabisa.
Sawa.
Nilipoposti simu ziliita sana. Mimi niko ready. Mitandao yangu yote ya kijamii iko ready na mimi naposti kila siku. Na mimi nikiposti watu walishaaminisha watu ni ukweli na ni ilishakuwa kweli.
Okay. Sasa tuje kwenye maswali ya kawaida. Kwa ufupi tu kwa sababu tunakaribia kumaliza maliza. Umeshakulia kutokana na changamoto ya maisha?
Yeah, sana tu.
Ilikuwaje? Kwa ufupi tu.
Nilinyima na bosi wangu alininyima mtaji. Nikaona alivyoninyima nikaenda kukopa, nikamwomba dhamana akaninyima. Niliumia sana, umaskini ni kitu kibaya sana. Na ndio maana mimi sikagi na hela. Natoa tu. Umaskini wa kifamilia pia uliniliza. Nyumbani kwetu kulikuwa maisha magumu sana. Mabovu sana, lakini namshukuru Mungu. Huyu huyu niliokuwa naumia nimewafanyia, nimewajengea kila kitu, maisha bora, ofisi, kila kitu kupitia Mwenyezi Mungu. Yaani niliokuwa naumia kupitia maisha mabovu nyumbani, leo hii naona nyumbani kwetu kweli sasa naweza hata nikaenda nikalala.
Okay. Umeshaikubaniwa sehemu ambayo unaona kabisa na deserve kupata hiyo sehemu?
Sehemu nyingi sana. Na ndio maana nikasema mwanzoni ukinyimwa inamaanisha wewe ni mkubwa zaidi ya hicho kitu. Na ni kweli nimekuja nimeamini. Jamani, ukiona una sehemu umenyimwa. Kwani ngoja niongee mfano hai. Umeona hii harusi ya Katoro? Kuna harusi iliyopita nyuma ilikuwa na milioni 700 kabla ya bilioni 1. Ile harusi sikupewa kazi. Iliniuma sana. Maana ingetrend sana hata zaidi. Maana mimi sijui mimi ndo mzee wa hivyo vitu.
Yeah, sure.
Ningeishika ile harusi ile ingetrend. Kumbe Mungu ananiambia kuna gift kubwa linakuja la bilioni 1. Na hiyo ni mfano wa kuonyesha watu wa kanda kwamba mimi nikishika kitu ndo kina trend. Ile harusi, wewe harusi ya milioni 700 zawadi is trend Tanzania, Mwanza hii, Dar es Salaam hii.
Okay.
Na ni harusi ambayo ilikuwa na mavieti zaidi ya zile. Ilikuwa na yani baji kamati ile iliyounda GSM ndo kamati iliyounda hiyo harusi ya milioni 700 ambayo nilikosa.
Yeah, ilikuwa Musoma ile, ilikuwa Musoma ile.
Hapo hapo Katoro.
Kumbe Katoro pale pale.
Haikutrend sababu sikuenda. Kwa sababu hii sasa niliyoenda juzi ni gift ambayo Mungu alikuwa ameniambia kwamba hii ndio gift yako.
Okay.
Ndio maana nikasema hakuna sehemu ambayo nilibaniwa, niliumia, kumbe ni Mungu ananiambia kuna kubwa zaidi inakuja.
Okay. Kutokana na maumivu uliokuwa nayo, ushai kuona kwamba roho mbaya ni silaha mojawapo ya wewe kufanikiwa?
Hapana, ukiona roho mbaya akili yako inakutakiwa ilizevu vizuri ili ufanikiwe. Unaweza ukafanyia roho mbaya na bado usifanikiwe. Kwa hiyo inabidi utumie akili yako. Ukikosa kitu leo, kesho pambania upate. Ndio maana Mungu naye ni mjanja sana. Anatufanya sisi kama mbwa. Anachukua nyama anarusha kule, afu anachia mbwa wengi. Atakayepambana sana ndio atakayepata nyama. Utakayeona kote kule utakosa. Kwa hiyo Mungu ukikosa cha kwanza maana yake amekwambia jipange. Cha pili kikitokea sasa na wewe takiwa kazi sasa mpaka ukichukua ukipitia useme yes. Na ndio useme mimi ni kiboko. Na ndio kama ninavyotamba nasema mimi ni namba 1 Tanzania na kanda ziwa mimi nimetoa mimi.
Tanzania.
Na naongea nikiwa najiamini kama kuna mwingine ajitokeze aseme huyu mtoto anachoongea ni nini?
Ajitokeze. Tutarudi huko.
Haya.
Tutarudi kwenye viapo. Chuki kwako ni nini?
Chuki ukichukiwa usimchukie aliyekuchukia. Afu Punguza moyo wa vizazi, hata kama mtu akimuua mama yako usiwaze kumrudishia. Kama kwa, najua hasira ya mtu akimuua mama yako kwa ule muda, kama hujapata nafasi ya kulipiza, kukikucha usilipize, sahau, inawezekana. Alafu kuwa mwepesi wa kupoteza. Yaani kitu mfano kama chupa cha imepasuka, usifyonze sana. Ishapasuka hii. Ngoja tafuta nyingine. Alafu usilaze friji, uache kuwa na friji. Friji sio nzuri kwenye moyo. Mimi ukinizingua nakwambia hapo hapo. Au kesho ninakulaza leo na kufikiria kichwani namna gani nakwambia. Kesho nakwambia, kesho lazima nikwambie. Kama unafukuza mtu fukuza kesho yake. Ndio maisha mazuri unayopitia. Wale watu wanasema mimi na moyo wa kuvumilia, unakufa wanakuona. Usiwe na moyo wa kuvumilia upumbavu, lakini pia visasi acha. Na kuchuki acha kuchukia watu. Ukimchukia mtu akikusalimia mkono mpe, mchekee. Afu kuwa na huruma. Ukiwa unamtendea mtu kitu, angalau chomtendea hichi mimi kwangu ni kizuri. Mimi nishawahi kumwagiwa pombe brother. Mwanza na mtu anajiita nimwache.
Tumwache.
Tumwache. Alinimwagia pombe akiwa na mke wake. Sasa hivi mimi nikafanya hivi, nikajifuta. Hiyo ni true story. Wanajua ndio watu wa Mwanza. Alafu ni sasa hivi nasukuma ndinga ambayo hajawahi kusukuma katika maisha yake. Alafu namheshimu bado. Niambia hi. Mimi nishakudhalilishwa kwenye harusi. Na historia nyingi mimi po brand nikavuliwa tu, wamesema tuchange tushone yale makanzu ya ki Nigeria, yale manguo ya ki Nigeria. Mimi sikuchanga maana sina hela, nikaenda kushona ile nguo la ki Nigeria. Jamaa yangu alikuwa ananichukia, nikaingia kwenye harusi nilipendeza kuliko. Sikuchanga lakini nilishona ile dude. Nikaingia pale mbele. Na kutumia hata hiyo clip nitakuonesha na hiyo clip. Then nikapendeza, watu wakaniangalia sana, nikashine. Wakanaanza kanikunja hajachanga na nashine. Kameramani akaruka na mimi pale. Nadhani aliambia atakata kile kipande. Nimetoka nje ya kamera nilichapwa kofi na jamaa kwa wawili. Na wote ninaokuambia brother yangu sasa hivi nipo wapo wananisifia mimi, hao walikuwa wananipiga. Jamaa alinichapa kofi sije kuona la hapa. Akanipiga ngumi akanichania ile shanga zile za Kinigeria zile. Jina lake linaanza na akanichania ile nani bro.
No.
Akaona haitoshi, akaniweka kizimba. Tulikuwa ukumbi wa kwa Tunza Bichi. Akampa yule mlinzi posho 10,000 nakumbuka. Sasa mfungie huyo ndani. Nikafungiwa, nilikuwa naenda Malaika. Nipo na jamaa yangu mmoja Tochingo akishwa ndo nilikuwa naye. Mtu kama uamini nitakupa namba yake juu mpigie hata umuulize.
Chinga kishua.
Mtu Bamule huyo. Mtoto wa Mbeya. Kaka nikakaa mle ndani karibia lisali zima wananitukana. Walikuwa ni wanaume watatu, mmoja mweusi, mwingine mfupi mweupe, huyo mwingine alikuwa ananipiga. Kaka yangu, cha kushangaza wale watu sasa hivi wananisifia kishenzi, wananitia moyo. Ni watu ambao wananiokotesha sasa hivi hela kwamba mdogo wangu chukua. Ni watu ambao wananirespect. Na sukuma gari kali ambao wasukumi wao. Walinipiga tunzo, wanajijua.
Pole.
Aibu wataona wao, na nimeshasema. Yaani hapo nilipo wanaumia. Leo hii mimi nawaongelea kandazi, walinipiga sana washikaji wale. Washikaji zangu mimi.
Kutokana na maumivu hayo,
Mpaka sitakuja kusahau.
okay, kutokana na maumivu hayo, roho nzuri kwako ina faida yoyote?
Nilijifunza kusahau, yani nilijifunza kusamehe ila sio kusahau. Nakumbuka alinidhalilisha mbele ya wanawake wengi, alinipiga mpaka leo. Lakini namheshimu, huwezi amini. Na namsalimia, namnyenyekeaga mpaka leo. Na inamuumizaga yeye mpaka leo pia. Akiniona inamuumiza sana. Nilifanya kitu kwa sababu alinipiga bila sababu kwa kunionea wivu. Unajua ningekuwa nimekosea mpaka leo sikuwa namuumiza sababu si ningekosea, lakini alinipiga bure na kanidhalilisha. Afu leo mimi navimba nikinara. Yeye yuko wapi? Kwa hiyo ninachojifunza kwamba tujifunze kusamehe waliotukosea, tuambie tu samahani. Afu tuumie katika mafanikio, tusiumie katika kulipiza visasi. Kijana unasema umepandishwa stage, umezima mic, unaweza kumchukia mtu alikuzimia mic.
Yeah.
Shuka chini, piga promo, imba sana, ipo siku atakupigia simu njoo tukufanyie interview. Ipo siku utaambiwa njoo perform, wewe ndio perform wa kwanza, wasanii wengine wafuate na watakusubiria.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye watoto wangapi?
Watoto wanne katika watoto 7, 8.
Wewe ni mtoto wa nne. Mtoto wa kwanza kwenu ndo tegemezi. Alikuwa tegemezi.
Alikuwa anasoma, wa pili ndio alianza kufanya kazi za kutulisha.
Okay.
Wa kwanza alipata fursa ya kusoma hapo. Wa tatu ni wa kike, wa nne ni mimi ambaye tena cha kushangaza, unajua vipo brand Mungu huyu. Mimi katika familia mimi ndo nilikuwa dishi kuliko wote.
Kwenye familia?
Kwenye familia mimi ndo nilikuwa dishi. Unajua mimi nimekuwa na huu utundu.
Maskini.
Sasa kwa mtoto, yani nilikuwa mkorofi, nilikuwa mpumbavu, yani mjinga. Yani wale watoto ambao wageni wakija nyumbani anafungiwa chumbani. Ndio nilikuwa mimi hapo.
Kweli?
Mama tu ndo alikuwa ananipenda mpaka leo. Kaka zangu walikuwa wananipiga sana. Baba hatukuwahi kuonana, baba tumeonana ukubwani. Kusoma ilikuwa ni changamoto shuleni. Watu wanaosoma wananijua, mimi nilikuwa mkorofi wewe, hapo nilikuwa mjuaji, nacheza kwenye madisco, navuka ukuta wewe.
Kwa alijua kabisa huyu hawezi kuokoa familia.
Mimi nilikuwa naenda kuiba kuni, naenda nazo shule, tukaingiza shuleni kuni, naenda pale kwetu kulikuwa na shule ya private. Sasa wale wanafunzi, wale masista si wananunua kuni, wao wananunua. Mimi navuka ukuta naenda kuiba zile kuni, napeleka shuleni kama nimesenya. Alafu napeleka kuni nzuri. Sasa mwalimu akaniuliza,
Katoa wapi?
unajua kuna watu wanasema hizi kuni huyu katoa wapi? Kwao wakanichunguza nili kama toka nilipigwa.
Kabisa. Noma sana.
Mimi ni mtundu sana toka zamani, nimekuwa na huu utundu.
Noma sana. Noma sana. Before hujawa hivi ambavyo upo, ulikutana na changamoto ya kukataliwa na wanawake na watu kujiondoa kwenye mahusiano na wewe kutokana na hali yako ya kujitafuta, ukaonekana chawa, si ndio?
Wana yeah.
Ulijifunza nini? Ulijifunza wanawake ni watu wa namna gani?
Imenisaidia. Sija bank sana mademu. Sija bank sana na wanawake.
Okay.
Yaani mimi ni mtu ambaye wanawake walikuwa wananikataa kwa sababu sina fedha. Lakini pia kumbe ulipokuwa unanikataa ile naenda nazoea. Unajua wananikataa na nazoea, nikaanza kuchukua za kienyeji, sio za kienyeji kuvuta. Sasa ile tabia akakuwa nayo mpaka leo. Kwa mahusiano ilikuwa ni changamoto mpaka nikaoa. Yaani ile
Hutaki usumbufu kaka.
sababu kwa nikajikuta nimekuwa mkubwa hadi sasa hivi ni mkubwa.
Unajivutia tu.
Sina huko na kunielekea sasa utalikosa tena wapenzi wangu. Nikajikuta nizoea wacha wa.
Tuondoke.
Tondoke, tukutane Katoro.
Mshangazi sio una mahusiano naye kweli. Mshangazi ni drama za mitandao.
Ndio.
Okay.
Yule ni sister yangu, sema alinivutia siku ya kwanza. Tulianza kama kweli, baadaye ikawa uongo. Tukaamua kufanya tu iwe uongo, lakini mwanzo tulianza kama kweli.
Iwe uongo kupitiliza. Kuna kauli moja ulisema wakati nawasiliana naye,
Sikuwahi kumuona chini. Mimi kuja kumuona chini chini.
mzigo kaka ule
Oh, asije sasa mzigo. Mzigo kweli sema Yesu.
nitauweza.
Yaani sura kadogo. Chini buju. Sasa huyu mshangazi. Alafu unajua mshangazi trend ya. Ai trend nataka nipite na upepo mshangazi. Yaani pale kwa mtu mwingine angekuwa natamani ingeforce tunge, lakini ndio hivyo alivyo Yesu kidogo alikuwa ananiheshimu mimi.
Angeforce iwe.
Unajua mwanamke akikuheshimu ni vigumu ku. Kwa ndio maana mimi nilikubali kumfanya dada yangu. Na ananiheshimu na mpaka leo niko naye.
Kaka tumeshaondoka, wale ambao walikuwa nakutosa sasa hivi wanakutafuta kweli?
Sio kunitafuta tu. Nawasaidia. Mimi kuna ex, si niseme hivi mtu ambaye umemtongoza amekataa sio ex yoyote. Huyo ni adui.
Mtu weke kwenye X tu.
Kwenye ex. Sasa namba zangu unajua mimi sijai kubadilisha namba mpaka leo. Wananiona mitandaoni, wananicheki. Bana upo. Po madini. Illusion. Na mimi nasema we nani?
Namba zao unazijua.
Bi mtu fulani bana. Ndugu yangu sasa hivi tajiri bana, nimegee. Nimetuma namba. Sio mtu. Tap. Wengi sana afu sije kurudiana nao. Sema watu wengi waamini kama nina hela. Watu wengi unaokuwa nao waamini kama sasa hivi nina hela. Kwa sababu nimetoka.
Hebu tuweke sawa. Wewe una hela kama tajiri au una hela tu kwamba sasa hivi kutokana kazi zako zinaondoka, hii kazi ya influencer unapata hela.
Labda nileke sawa pia hapa vijana wasije wakaumana wakauana kuja kwenye influencer.
Sababu
Maana mtu anaweza kusema mimi nataka niwe influencer niwe kama Po.
una hela unajua.
Alafu anakuwa influencer haoni chochote. Jamani mimi ni mfanya biashara pia.
Hapo sasa ndo nikajua utajiri wako unatoka.
Mimi ni mfanya biashara. Kwa ndio labda nikupe kodi tu moja ambayo nilikuwa nitoka kwanza kwamba mimi sina kampuni yoyote ambayo imewekeza kwangu ya maji, benki au nini. Mimi sio brand ambassador wa kampuni yoyote. Kabla sasa hivi ndo zitaanza kuja. Nilikuwa nazikataa.
Mikataba yao inakuja ifiki dau na ikataa.
Kwa hiyo hela zako zinatokana na biashara zako mwenyewe.
Kanda zako na biashara kuna fursa nyingi sana. Kwa mimi ni mfanya biashara mwekezaji tena mkubwa sana.
Okay.
Kwa influencer anafanya sababu napenda. Vitu vingine sio uwezi, kuna vitu vingine hata nieleweje siwezi kuongea hapa.
Kuna mtu ananiambiaje? Ukikutana na Paul Brand muulize hivi akilala sasa atakuwa anachoka sana yule.
Alafu bana mimi kichwa changu ni kama sijui Mungu, Mungu, Mungu asante. Mungu amenipa vitu vingi. Unajua mimi naweza kulala dakika 5 mpaka 20 au nusu saa nikalala. Nikalala hivi kwenye sofa hapa, alafu tukaamka tukaenda mikoa mingine, alafu kesho yake tusilale.
Vibe kama kawaida.
Na sichoki. Waulize vijana wangu, muulize meneja wangu, muulize na dereva wangu, ni naye ambaye ananiendesha. Tena mimi napenda kuendesha sana mwenyewe. Muulize na nani, na bodyguard wangu ndio mtu ambaye anajua Kasongo.
Bwana nani anaitwa Kasongo.
Kasongo anateseka. Kasongo ni analala hata amesimama.
Kasongo ni jina lake. Kasongo ni jina lake.
Anaitwa Anthony bana. Sura yake ile mimi nimtoa Kasongo. Sura yake imekaa hivi.
Kuna clip umemchukua amechoka sana Kasongo.
Amelala hivi.
Sema Kasongo anakula sana bata rafiki yangu.
Sana nimemtoa. Kijana wangu nimependa kumpa. Na bado hajala bata, nitampa bata. Kasongo ni mtu ambaye mabodyguard wengi mwanzo alikuwa ananidharau. Kwa Kasongo alikuwa ananiheshimu kidogo.
Kweli?
Sema ni nyota yake tumwachie bana. Mungu naye alimbariki. Maana ni mtu ambaye sikubeng naye sana. Ila alikuwa ananiheshimu.
Okay.
Kwa siku nimemvuta alikuja mzima mzima, nikamchapa maisha.
Kila trip yako ya ndege lazima naye pembeni hapa.
Alafu vitu vidogo sana hivi. Kuna maisha mengine anakula Kasongo ambayo wewe hujui.
Ah kaka, vidogo kwako kaka.
Mimi ndege mimi sio vitu vya mimi
Kuna wasanii mabonsa wanaopandisha basi.
sio kuna wasanii ndio ameanza kujitumua huyo mwenyewe mkubwa. Hao wakubwa hao ndio wameanza kujitumua sasa hivi. Wengi wanapita chini. Ukiwa unapita juu ujue hiyo budget iliyopigwa hapo.
Mara mwisho nimeangalia rate ya ndege 700,000
Nimekata mimi jana. Mimi kipindi nakuja Mwanza, nilikuja na watu, kipindi nakuja Dar es Salaam jana nilikuja na watu watatu.
one way.
Watu watatu. Nilipa 2,300,000. 2,300,000. Alafu ni chap tu nikalipa hapo tata. Mimi sijai kukata tiketi brother kuandaa. Hata sasa hivi sinaga, nitakuonyesha vizuri, sinaga tiketi ya go to return. Sinaga hiyo mimi.
One way.
Naenda Dar es Salaam, nikatie tiketi, nitumie budget nilipe. Alafu mimi sijai kuona kama ndege zina bei. Yaani si nisemeje, maisha bana yanabadilika.
Sema maisha yana adabu haya.
Yaani nikwambie kitu kimoja bro.
Unasemaje?
Bro, watu ni maisha, tuna maisha magumu tu. Unajua kuna maisha unafika unaona vitu ni cheap, kuuliza bei uulize. Sasa mimi nauliza bei nini? Nguo siulizi bei, nachagua. Chakula siulizi bei, nachagua. Ndege nakata na safiri. Mimi sasa hivi hapa niambie sasa twende wapi tunaenda? Naenda Dubai kesho kutwa na China. Siulizii mimi bei ya ndege.
Kaka, hiyo Dubai si ndo taua kabisa hiyo.
Bro, mimi mkubwa. Mimi namba moja. Tena nakuelekea nitachukua King Tanzania, King. Hawajanielewa tu vizuri. Na mimi nikiwa influencer namba King Tanzania nitawapa mafanikio.
Mfalme. Sio rahisi, mfalme.
Mfalme wa influencer Tanzania nitawanyoosha na Tanzania watapata mafanikio wa Tanzania kupitia mimi. Maana mimi nikishakuwa King Tanzania naenda kuvuruga dunia.
Hapo.
Sasa kwani uongo brother? Mimi nashangaa eti kuna ma influencer nani?
Po kweli kuwekea hivi po.
Wanaume wa kweli.
Noma sana, noma sana.
Mimi nikiwa king.
Sema mimi nisikufiche, napenda confidence yako. Yaani na mimi naamini moja kati ya silaha zako kubwa hadi ulipofika hapo ulipofika, pia hiyo confidence. Unajua star anaonekana eh? Before hujafika hapo, nilikuwa naziona hizo clip zako naonyeshewa. Huyu jamaa jamii nini? Sio mwimbaji. Sio hii confidence anaitoa wapi? Finally dunia inajieleza.
Umeiona live.
Si ndio? Kikubwa ni discipline, Mungu sana,
Heshima, muda, kutokujiona mkubwa.
noma sana.
Kuna fursa ma influencer wanajua kuitumia. Kuna Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hakuna influencer. Hakuna influencer.
Sasa kuna nchi kaka unatokea uteme lugha.
Hawa hivi wewe wapi, wewe wapi, wewe? Tulia mdogo wangu, kuonesha mjini hapa.
Sawa kaka.
Tunaondoka hivyo kikubwa.
Sawa kaka, sawa.
Mimi naongea Kiswahili huku kijana nachukua atafasiri.
Anatafsiri.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunasema kwamba tuko yeah.
Noma sana.
Sikia ndugu, hawa ma brother hawa nimewapa nafasi, wametawala miaka mingi, ni wale wale ni vichambo kila siku mjini. Hapa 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 wanachambana wenyewe, wanachambana wana wasanii, maana wamevua nguo Dubai, maana yaani ni wajinga wajinga tu. Bora hata huyu mwingine ambaye amefanya nini, ni mbunge sasa hivi, tumpongeze huyo kidogo.
Naye tunajua kwa sababu gani, unajua tusifike huko. Tumpongeze kwa sababu anafanya vizuri. Huyo bora hata huyo ndio maana mimi napenda kumweka pembeni, simuongelei sana huyo.
Kweli. Yeah. Mi naomba nikushukuru kwanza and second nikupongeze kwa kile ambacho umekifanya.
Asante.
Umeaminisha kile ambacho hakiwezekani kimewezekana. Tushazoea influencers wengi wanatokea Dar es Salaam. Sasa hivi kuna influencer ambaye anazungumziwa anatokea kanda ya Ziwa. Je, kuna plans zozote za kuja kuishi Dar?
Uwekezaji. Na Dar kwa vizuri kwenye uwekezaji.
Okay.
Kuishi nitaishi kule kwa sababu Dar hapa na joto sana pia heka heka. Unajua Dar ni kama kiwanda.
Na mwenyewe unapoongea kama kiwanda, nakutana viwanda viwili.
Mimi nataka nikae Mwanza kama kule.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.